And from Kwale County, we stay at the coast, where the government, through Ministry of Livestock, is supporting Taita Taveta livestock keepers in eradicating pests and diseases and connecting them with the international market as they promote value addition and economy, as Hezron Kimari now reports from Voi.
Well, Taita Taveta County, in conjunction with national government through the Department of Livestock, they are coming together to see how they can help livestock keepers in this county on how they can get maybe international market, and also to help the livestock keepers on how they can curb some of the diseases that have been facing the animals. And I will be getting opportunity to hear some of the sentiments by the farmers and also the leaders in this county and also nationally.
Hapa kwetu kaunti zetu mbili ya Kwale na Taita ni mahali ya ufugaji. Tunataka na serikali pengine itupatie na support kubwa in terms of vaccines, pia tupate breeding, tubadilishe hii mbegu zetu na at least tupate the extension officers kwamba wanatembelea mara kwa mara. Wananchi tunanunua ng'ombe kutoka kwao ama pengine kwa ranches za Taita na Kwale. Tukizipata basi tunazileta hapa ambazo zitakuwa zetu sasa, tunazifatten for 3 months, kisha baadaye tunazipeleka kwa soko.
Number one, tulikuwa tunataka sana tupate abattoir. Angalau ng'ombe zetu zinachinjwa hapa hapa. Ikiwezekana soko ile inaweza toa ng'ombe hata 1,000 kwa siku. Maanake hapa tuna huo uwezo. Hawa watu wetu wengi, mimi mwenyewe nilikuwa mfugaji, lakini soko ilikuwa ni matatizo. Lakini tukiona hiyo abattoir ng'ombe zinachinjwa hapa hapa, alafu automatically soko itapatikana.
And encouraging them to commercialize their livestock. Encouraging our young people to come together in cooperatives to ensure that they can go and source animals, they fatten them, and then they off-take them into the market so that they can create jobs for themselves and have good livelihoods. Tumeongea na governor, tumekubali tutakaa chini na Council of Governors ndio tukubaliane vile tunaweza fanya extension services vizuri, tufanye vaccinations kwa sababu hata hizo soko tumetafutiwa sana sana za nchi za nje. Kama mifugo yako iko na ugonjwa haitakubaliwa kwenda huko. So tutafanya hiyo kazi vizuri kama national government, serikali kuu na serikali za county, ndio tuhakikishe hii maneno ya vaccinations na animal veterinary medicine tumetatua pamoja.
Changamoto kubwa sana pengine tunataka ni kwamba tu expand hii soko isiwe hii ya Egypt na Oman peke yake, tupate masoko mengi ili wakulima wetu wanufaike zaidi.
Well, and those were sentiments by Taita Taveta Governor Andrew Mwadime and the PS Livestock and Agriculture Honorable John Mweke on the plans by the government on how they will be helping livestock keepers in this county and also across the country. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Thank you.